Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zari ameweza kutupa kijembe kwa Zuchu, ambapo hii inakuja baada ya mambo mengi kutokea. Tunaona Zuchu aliye kusema kwamba Zari the Boss Lady, au si bwana, Zari the Boss Lady alikuwa anasema vibaya sana na Mange, lakini sasa ni kama Zari amemkataa kabisa Zuchu na kuweza kuposti kipande cha video akiwa anakula breakfast asubuhi ya leo, na akiandika kwamba, akitoa ujumbe na kusema kwamba if you die people will still figure out a way to solve their numerous problems. Take care of yourself first. No one's life will stop cause you dead. Sasa iko hivi, anamaanisha kwamba kama utakufa watu bado watapambana kwa ajili ya kusolve matatizo yao. Jipende kwanza na hakuna mtu wa kuweza kustopisha maisha kwa sababu tayari ushakufa. Akaweka hashtag fact, hashtag life, hashtag unapologetic, hashtag live life, hashtag love life. Sasa hii ni ujumbe kwa wale ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya, au sio bwana, kwa sababu kila mtu amekuwa na matatizo yake na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa Zari ni kwamba yeye huwa hajali yanayozungumzwa katika mitandao ya kijamii na wala yeye hataki kabisa kugombana na watu. Kwa kipindi hiki amekuwa katika furaha kubwa sana na maoni ya mashabiki zake yalikuwa kama yafuatavyo. Umesema taratibu, maana unakula kwa fujo hatari. Akasema this was midnight, was rushing to go to bed. Hii ilikuwa ni usiku, alikuwa anapambana kuelekea kwenye kitanda. Mmoja akasema Zari, mwingine true but wengine wanasaidia watu ili waonekane kwenye media. Kuna mdada akaenda kwenye hospitali ya watoto kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake, kaita media zote za mjini ili mpenzi wake ajue kwamba anasaidia watu. Sasa kwa namna moja ama nyingine hapa anajaribu kulinki kwamba Hamisa alichokifanya kuita media kwa ajili ya kutoa msaada kwa watoto, na anasema kwamba kwa namna moja ama nyingine watu wanasaidia watu kwa ajili ya kuonekana katika kideo. Haya, mwingine akasema hapa I love it, what a great way to wake up. Mwingine akasema kwamba fact. Mwingine akaja hapa akasema Zari umetisha mama, my queen drinking soup with fork level. Haya, mwingine akaja hapa akasema we have to live irregardless. Ehe, tuishi kinamna yoyote. You received sema that's fact, true that mama T beautiful. Wabongo hawawezi kuacha hili jambo lipite. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.